Mdogo wangu alienda Azam FC pale na watu walikuwa niamini sana, lakini waliamini. Baadaye anahusishwa na Simba Sports Club. Ya mazungumzo yanaenda vizuri na mission accomplished, nikimaanisha kwamba mission ni tayari, kwamba kuna hali ya kuwa kunafanywa barter trade, exchange of goods for goods. Maana yake kwamba tunabadilisha bidhaa kwa bidhaa. Maana yake pale kwa Simba Sports Club kuna mlinda mlango wa zamani aliyekuwa Azam FC anaitwa Aishi Salum Manula. Ndio anasadikika kwenda Azam FC na kuna kiasi cha pesa kidogo kitatolewa ili Feisal Salum Feitoto aweze kuingia Msimbazi.
Feitoto kwa upande wake yeye mwenyewe vipi? Taarifa hizo za kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa ndugu yako?
Feisal hana kipingamizi wala hana tatizo lolote kutokana na anahitaji sana kucheza haya mashindano makubwa na anahitaji kuonekana na anahitaji kari yake izidi kukua zaidi na zaidi. Ukiangalia thamani yake sasa hivi imepanda, na ukiangalia ni mchezaji ambaye ukitaja namba 10 ambazo zenye wakati mzuri au ni kiungo ambaye anaweza kutoa assist kati ya mechi au kufunga goli ni Feisal Salum Feitoto. Maana yake namba zake zinazidi kuongezeka na zinazidi kuwa vizuri na zinazidi kumboresha wakati kila wakati. Kwa hiyo inafika time anatakiwa acheze timu ambayo pressure yake inakuwa ni kubwa na pia ule fans na ule uhitaji unakuwa mkubwa zaidi ili aweze kukuza jina lake. Sasa hivi jina lalo, lakini kuna time ikifika, mfano akiingia Lunyas, jina litazidi kukua zaidi na ataweza kufika ambition yake ya kwenda kucheza nje ya nchi, kwa sababu ukiangalia rate ya wachezaji wengi pale Simba Sports Club wameweza kuuzwa timu za nje. Mikataba yake jinsi ilivyokuwa na vipengele vingi, na ukiangalia kuna kipindi huwa mchezaji akifikisha miaka nini miezi 6 ya mkataba wake ana nini uhalali wa kuzungumza na timu yoyote. Kwa hiyo kwa kipindi hicho mpaka kifika cha dirisha dogo, maana yake atakuwa na uhalali wa kuongea na timu yoyote ambayo inapaswa yeye aende. Kwa hiyo ni timu ambayo ni makubaliano Azam FC na hiyo timu ambayo itamtaka. Kwa hiyo makubaliano yameendelea na Azam ukiangalia walikuwa na wasaa mkubwa na hamu kubwa ya kumtaka nani? Ya kumtaka Aishi Salum Manula. Na ukiangalia hawawezi kumwachia hivi hivi, maana wakisema wasubiri msimu uishe, maana yake ataenda free agent, maana inakuwa ni free, ninakuwa mchezaji ambaye hana mkataba na nini na timu yenu. Na yeye alikataa kufanyaje kuongeza mkataba kwa niaba wamuongezee kiasi cha pesa cha mshahara. Kwa hiyo kwa sasa hivi maana yake Simba wameenda wametia mkono kizani na imefanikisha ni kwamba makubaliano, nyinyi mnamtaka Manula, tunawapa na tunawapa kiasi cha pesa na ili tupate huduma ya Feisal Salum, kwa sababu ukiangalia rate yake ya pesa ni kubwa sana, takribani 1 billion and point something. Kwa hiyo ni kwamba ni mchezaji ambaye
Unataka kusema kwamba hiyo fedha ndani Simba, viongozi wa Simba wamefanikiwa kuilipa kwa Azam ili iweze kumpata saini ya Feitoto?
Ya wamefanikiwa. Process inaenda vizuri, makubaliano kwamba bado hawajaitumbukiza, ila makubaliano yashafika mahali pazuri. Ikifika muda itaekwa, ikishaekwa exchange itafanyika for goods to goods. Kwa hiyo ni muda tu, ni swala la muda, litakapofika mtaona tu, kwa sababu dirisha dogo linakuja. Kama tulivyokuwa tetesi zilikuwa za Elia Mpanzu, lakini mnamuona leo hii pale Simba Sports Club. Hivyo hivyo the same kwa Feisal Salum ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni jambo tu la kumalizana nao, ukishamalizana nao masuala mengine yanaendelea.
Wapo ambao hawaamini kusikia kwamba Feitoto anakwenda Simba, na kuna maneno hapa katikati yalikuwa yanazungumzwa kwamba Feitoto anarejea pale alipokuwa zamani Young Africans. Hizi nadhani zilikuja kwa nini kwamba Feitoto kuhusishwa na Simba, wengi walikuwa hawaziamini habari hizo.
Rumors ni nyingi, lakini kwamba ukiangalia ni swala la yeye aliojiwa tu na kuulizwa, akasema yeye ni mchezaji anaweza kucheza mahali popote. Na pia previous niwaambia aliondoka Yanga sio kama haipendi Yanga, bali kuna vitu tu alimchefua, that's why akaweza kuikinai. Lakini kwa yeye hawawezi au hawezi tena kurudi pale kutokana na anahitaji kuangalia changamoto nyingine na kufanya hatua. Endapo mchezaji ukitoka sehemu ukirudi, maana yake ni kama kiasi kimoja au chengine umefeli. Kwa hiyo yeye anataka kuonja ladha nyingine ya timu pinzani. Atakapopata ile ladha nyingine anaweza kuangalia changamoto nyingine, kwa sababu maana yake itakuwa ni mchezaji ambaye ameweza kupita vilabu vikubwa vitatu vyote ambavyo vinaathifika na vyenye weledi mkubwa katika taifa letu la Tanzania, na kwenda kari yake kwenda kuizidisha mbele ya safari. Kwa hiyo kwangu mimi tu watu wasibabaike wala wasifadhaike kwamba yeye kurudi Yanga ile ni maneno tu, na maneno ni kawaida mtu anaongea, lakini kweli lisemwalo ni kwamba Simba Sports Club wanamhitaji sana na ukiangalia Simba wana slogan yake ya ubaya ubwela, maana yake wanataka kuitengeneza ile ubaya ubwela kutokana na safu ya wachezaji wao hiwe ni bora zaidi, endapo watakumbana na mashindano yoyote waweze kumaintain status yao ili waweze kuchukua kombe la CAF Confederation Cup.
Wataka kusema kwamba Simba Feitoto kwenda Simba ni chaguo lake mwenyewe au kwa sababu ya kitita cha hela ambacho kimelipwa?
Hapo kuna vitu viwili, ni chaguo lake, ana hamu na anaipenda Simba Sports Club, na pia swala la pesa pia ni lipo, kwa sababu mpira bila pesa haiwezi kwenda, kwa sababu unacheza kwa ajili ya kupata manufaa yako, maslahi. Unapopata maslahi baadaye inakuja kukuboresha na inakuja kukufaidisha, kwa sababu leo hii ingekuwa mpira si maslahi na mapenzi yamekuwa mbele, kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji usingeona wakaondoka katika timu fulani. Kwa hiyo ameondoka kwa niaba, ataondoka kwa niaba ya mapenzi yake na pia maslahi yakiwa mbele, yakiwa mazuri zaidi.
Kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba Feitoto akirejea Yanga atakuwa anaendelea kujishusha. Hivyo unaiona kwamba Yanga ni sehemu ya kumshusha Feitoto kama ambavyo zinazungumzwa? Na akitua Simba atakuwa anaenda kupanda.
Ukiangalia ni kweli, ukiangalia ni kweli, ukiangalia katika timu ambayo Afrika inafahamika ni Simba Sports Club. Yanga ni timu ndogo kama timu nyingine na haina swala lolote kwamba Simba wajifunze kwa Yanga au kuna kitu ambacho Simba waende wakachukue kwa Yanga wakanini, no, bali ni Yanga wanapaswa kujifunza kwa Simba Sports Club. That's why nikakwambia kwamba yeye mwenyewe amechungulia na ameona timu ambayo itaweza kunifanikisha. Leo hii uone for example akina Jean Charles Ahoua, leo ni wachezaji wakubwa, washakuwa wachezaji wakubwa, status zao ni kubwa, followers wengi. Ukiangalia sasa hivi huko Ivory Coast, Costa de Marfil, watu wanamfuatilia sana na watu wanamposti, watu wanajua yeah, this is MVP of Ivory Coast. Au kwa jina nyingine tunaita Costa de Marfil, ni kilugha cha Kiportugizi hicho. Kwa hiyo watu wengi wana shauku ya kumfahamu Debora Fernandes Mavambo ambaye ni midfield ambao kwa sasa hivi ukiangalia kwenye peji za kafu kila wakati wanamposti. Je, vitu hivyo utavipata wapi? Ni Simba Sports Club. Leo Pimpin Kamara Musa Spiderman anafahamika na kutambulika sasa hivi ukanda wa Afrika mpaka duniani kutokana na Simba Sports Club, save walizozifanya, amecheza na timu ngumu Al Ahli Tripoli. Leo hii Pimpin Kamara anafahamika. Alikuwa Horoya takriban miaka 5 lakini hakuweza kuwa na jina, lakini amekuja Simba kwa takriban michezo miwili amekuwa na jina kubwa. Kwa hiyo timu ambayo inataka kukupa jina kubwa ukitaka ufahamike ni Simba Sports Club. Leo hii tunamuona Djigui Diarra yupo pale, lakini sio mchezaji ambaye yuko status sana, lakini anafanya mazuri. Lakini angekuwa Simba Sports Club leo hii tungemkuta yuko ligi kubwa sana
Unataka kusema kwamba mchezaji kama Diarra, Stephen Aziz Ki, Pacome Zouzoua, mastaa wa Yanga, unataka kusema kwamba wangekuwa Simba wangekuwa na ustaa mkubwa zaidi ya huu?
sana. Leo hii unaona Mwamba Lusaka ameenda pale, anaonekana ni mchezaji wa kawaida, watu wala anaishi naye sasa hivi. Lakini kipindi uko Simba anaonekana ana utawala wake, na ukiangalia status yake ni kubwa, ni mtu ambaye Berkane alimtaka akaenda akacheza na akarudi. Ni kwamba aliuzika, na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji pale hawana status kama Mwamba Lusaka. Leo hii Mwamba Lusaka yuko Yanga, lakini hakuna cha kusema kwamba mtu ana shauku au labda amefunga, labda kuna ile kitu ambacho kinaelekea. Leo hii tunaangalia katika vikosi hata vya wiki vinavyopangwa, unakuta kina Mohamed Hussein wanaingia, kina Pimpin Kamara, wakina Chazeo wao wanaingia pale, wachezaji wa Simba unakuta. Lakini nyuma mwiko huwezi kuwakuta kutokana na timu yao ni ya kawaida na unaonekana ni timu ya kawaida. Lakini ukija kwa Simba Sports Club lazima kwenye ile daftari kipindi kwa Simba Sports kila wiki utamuona. Kwa hiyo ujue tu kwamba nimalize tu kwamba kusema Simba ni timu kubwa na inakuza status za wachezaji.
Unaiona wapi sasa Simba ya msimu huu? Baada ya dirisha dogo, Feitoto ndani, Mpanzu ndani, Debora Fernandes ndani, bila kumsahau Leonel Ateba ndani, Charles Ahoua ndani, lakini pia linahusishwa jina la Philip Kinzumbi ndani. Simba hiyo unaionaje Lauzinho?
Acha nicheki kwanza, kwa sababu huo utamu ulioutaja ni kama ile asali umechanganya hapa pembeni kuna tende, kuna hasali, kuna alwa, alafu ukapata na maziwa ya ngamia. Maana yake ukivijumlisha hivyo vyote unatengeneza bomu la hatari ambalo litaenda kukurutubisha kufanya ikawa ni kama ni supplement katika mwili wako. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa ni timu bora na ni timu nzuri. Ndio ukisema ni timu bora, maana ukisema neno timu bora, timu bora inaundwa kwa good players.
Ikiwa una good players wenye commitment, wenye consistency na wenye hari katika mchezo, unapata wachezaji ni timu nzuri. Leo hii tunaona FC Barcelona wana vijana, wana watoto lakini wenye quality player. Leo tunaona akitoka mtu anaingia mtu wanapata ushindi. The same kwa Real Madrid, wana quality player, wana wachezaji wazuri, namba zote zimefiti. Hiyo ndo maana ya timu kubwa. Timu kubwa ni kuwa na kikosi ambacho kina wabadala zaidi ya watu watatu katika namba moja. Kwa hiyo kwetu sisi tutatengeneza kikosi ambayo kina wabadala zaidi ya mtu mmoja ili tuweze tukashiriki mashindano makubwa, ikiwezekana hata hiyo Super Cup tuende tukashiriki.
Mbona kama umemshawishi ndugu yako kwenda Simba? Inaonekana wewe mwana Simba da.
Sana sana, ni timu ambayo nzuri, status yako inakuwa leo hii akiwepo pale jina litakuwa mara nne leo. Leo jana umeona tu.
Wewe ungesikia kaenda Yanga ungehuzunika sana.
Nakupa tu example. Jana tu mechi ya jana Awesu Awesu wanashangiliwa, what the brilliant, what the moment, what the amazing place kama uwanja wa Dodoma Jiji. People fans they are celebrate about Awesu Awesu, they shouting the name of Awesu Awesu, wanamshangilia Awesu pale unapokuwa uwanjani, kama wachezaji wanakushangilia nini, mashabiki wanakushangilia kama vile you must to get the something inside the pitch, lazima upate kitu ambacho unaweza kuwaonyesha washabiki wako wanaokutaja. We know the good assist to Awesu Awesu, from Awesu to Shabalala, penalty imetokea pale, unaona penalty imetokea, ameenda kupiga Jean Charles Ahoua magician, 4 assist 2 goals, ame contain 6 goals kwa Simba Sports Club katika zile goli 10. Unaona ni jambo gani zuri ambalo limetendeka au limefanyika, limeonekana kufanya Simba leo hii watu wanamshangilia. Leo watamshangilia Awesu kwa sababu ametoa assist, imesababisha penalty amefunga wa mambo yanaendelea, gurudumu linaendelea. Simba Sports Club 4 match nini 12 points na wako nafasi ya pili kama sijakosea au ya tatu, kwamba bado wana michezo miwili. Kwa hiyo ni kwamba Simba ni timu ambayo inakufanya uwe mchezaji bora, na hata kama una lose confidence uwe na confidence ya kubwa na kufanya vitu vizuri kama wakina Edwin Balua.
Lakini watu wanaanza kulalamika kwamba mnabebwa, mmeanza kubebwa msimu huu.
Hayo mambo yote tuliyaongea, hayo mambo yote tuliongea before hii season kuanza.
Marefa ameanza kuwabeba.
Previously tulisema kwamba itakuwa ni muda umefika wa marefa kulaumiwa, Karia kuambiwa ni Simba Sports Club, na nini hawa marefa hawa malinemen wataambiwa ni kwamba wanawapendelea Simba Sports Club. Leo hii tutaambiwa sisi tunapendelewa. Hivyo vitu vishaanza na tushavitabiri. Maana yake ni ubaya ubwela umerudi, kwamba Simba imekuwa bora zaidi. Wanaogopa ule ubora wa Simba na vijana wanavyovuja jasho leo hii wanatetereka, wanasema tunaonewa. Je, wao goli la Ken Gold pale limevuka kabisa mstari, limeingia ndani na wamelikataa, lakini ulisikia watu wakapiga kelele. Wao wanaonewa, waonewi, wanapata ushindi mwembamba goli moja, wanaanza kusema kukamiwa, wanakamiwa, na kila timu ikicheza na Simba inakuwa orojo. Leo walisema Fountain Gate ni timu mbovu. Fountain Gate tangu afungwe na Simba Sports Club ameshinda michezo yote, ana pointi 13 zaidi, na mchezo mmoja I think amedraw na amefungwa na Simba Sports Club, kachukua chuma 4, lakini leo yuko juu. Tabora naye alifungwa na Simba lakini alijienda kashinda kamfunga na Namungo. Kwa hiyo kila timu inayocheza na Simba itaonekana mbovu, itaonekana inaonewa kutokana na ubora wa Simba. Hivyo vitu tushavizoea previously, miaka 4 iliyopita tuliambiwa mpaka Simba hii ya TFF ya nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwetu sisi, hatu nini.
Hivyo ni vitu vya kawaida, kila timu itakayocheza na Simba itaonekana mbovu, itaonekana inaonewa kwa sababu ya ubora wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni maneno ya mwisho ya kaka wa Feisal Salum Lauzinho Jawa aka Mwana Simba damu kwelikweli. Unaweza kufuata kwenye Instagram Lauzinho.
Na pia wakanifollow katika Facebook, Lauzinho Fact za Soka.
Lakini kubwa sasa mimi niwaambie bwana, Lauzinho kaibiwa simu yake. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa kaka wa Feisal, mnaweza mkafanya jambo bwana kwa ndugu yenu huyo.
Yeah.
Hana simu. Fanyeni jambo ili mradi aweze kupata simu. Fanyeni jambo ili mradi cheche ziwe nyingi zaidi baada ya Feitoto kutua Msimbazi.
Sana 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 sana.
Shukrani. Nadhani wamekusikia.
Asante sana. Wamenisikia. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wazuri, hawana tatizo. Hili ni jambo dogo kwao tu, ni mtu mmoja tu kujitolea na kufanya mambo hayo.